Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari, Zari Nation pamoja na Tiffah. Tiffah, Team Zari wameweza kumuelewa sana, wameweza kumpenda na kusema kwamba kwa nini mtoto Zari asimfungulie YouTube channel ya kuwa anaposti mara kwa mara matukio, anaposti vitu tofauti ambavyo vitakuwa vinamuingizia pia hata pesa, kwa sababu mtoto ni mjanja mjanja sana. Kwa hiyo Team Zari wenyewe wanamuelewa sana Tiffah kwa ujanja ujanja wake, anavyoishi, nini mambo anayoyafanya. Of course ni kitoto fulani ambako ni kajanja sana, kajanja kajanja, ni kana utukutu mwingi, utukutu wa kutosha. Sasa Team Zari bana, kupitia ukurasa wa Instagram kule wameweza kuposti video ya Tiffah akiwa anafanya kazi za jikoni, unajua zile, akiwa anafanya kazi za jikoni, na wakaweza kupenda sana maisha ya Tiffah anayoyafanya. Mtu angalie kwanza video alafu tuone waliandika nini baada ya kuwa wameposti hiyo video ya Tiffah akiwa jikoni anashughulika. Kama tuangalie video. Hapa Team Zari wakaja kusema kwamba T au Tiffah anahitaji kuwa na YouTube channel as soon as possible jamani. Pilau anapika, mambo ni moto sana. Yaani akatoto ni kajanja na kapenda sana kiukweli. Na watu wengi wanakuwa huwa wanatamani sana, na mimi nikiwa na mtoto kama Tiffah jamani nitafurahi, na mimi nikiwa na mtoto kama nani nitafurahi. Lakini sasa je, unaweza kumpata kama Tiffah? Utampata kama Tiffah? Inabidi sometime tu mkubaliane, wewe utakayempata huyo Mwenyezi Mungu atakayekupatia, mshukuru Mwenyezi Mungu, na sio lazima wote muwe na watoto ambao wanafanania na Tiffah. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe uwe na mtoto kama Tiffah ni hivyo, yani kila mtu aga ana huruka yake. Tiffah kazaliwa ni mjanja mjanja, wewe na karisi kwa baba au karisi kwa mama. Sasa wewe unajikuta wewe haupo kama Zari. Wewe mwenyewe ni mpole mpole, lakini unataka mtoto apatikane kama Tiffah. Wewe mwenyewe huna ujanja ujanja wote, unataka kupatikane mtoto kama Tiffah. Kwa Tiffah yeye huenda kamlisi hata bibi yake Mama Dangote au kalisi, yani popote. Kwa hiyo wengi mnatamani sana. Naonaga comment wanasema kwamba oh, na mimi nikiwa na watoto kama Katifa jamani, oh Katifa kajanja, Katifa kazuri. Hivyo sasa nitakuwa na muombe tu Mungu apatie mtoto utakayempata huyo huyo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu asante kwa kunipatia mtoto. La labda naye huyo mtoto wako atakuja apate mtoto ambaye ni mjanja, endapo atakuwa mjanja na akiendelea akiwa na riski kutoka kwa mama wewe ambaye ni mpole mpole, wewe una ujanja wote, basi inakuwa hivyo hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba Tiffah anahitaji kupata YouTube channel afungue as soon as possible, akaja sasa huyu hapa akasema kwamba mtoto ana akili sana huyu, mtoto huyu ana akili sana. Akachukua mfuniko wa mwiko akafunika sufuria. Zari kweli anajua kulea binti yake aje kuwa mama bora kama yeye. Yaani mtoto ana akili sana. Mtoto ana akili sana kwamba akachukua mfuniko na mwiko akafunika sufuria. Zari kweli anajua kulea binti yake. Anajitahidi kumlea mtoto wake katika misingi ambayo ni bora, misingi ambayo ni mizuri, ili kesho na kesho kutwa Tiffah akishakuwa na familia yake, akishakuwa na mji wake, anaweza kuendesha bila wasiwasi, anaweza kufanya kitu ambacho hakitakuwa, yani kitu ambacho ni kizuri kwenye familia yake, mwanaume wake anakuwa na enjoy kwamba huyu mtoto kweli kafundishwa. Unajua siku hizi watoto wengi unakuta uslay slay tu, wanajikuta wamesoma soma boarding si nini nini. Yani unajua akasoma boarding labda kuanzia la kwanza shule ya msingi ile mpaka sekondari, ameweza kwenda, ametoka sekondari ameenda chuo, hata kupika hajui. Mwisho wa siku anakuja kuolewa, kwenye masuala ya kupika na kuwa hawezi chochote, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri mama pia kuplay part yako kubwa sana kumfundisha binti yako, hata mtoto wa kiume pia mfundishe baadhi ya maisha kwamba atakuwa hata kama ni mwanamke, mfundishe mwanangu utakuwa ukae hivi, mwanaume atakuwa anakaa hivi, anafanya hiki na hiki na hiki hivyo yani. Wanasema kwamba huwezi amini, that part nimeshangaa sana, too smart for her age. Yaani Tiffah kwa kweli miaka 6 lakini akili yake utafikia na miaka 15. Wanasema kwamba she is ni baraka kwa kweli kupata binti kama huyo, maana watoto wa siku hizi wanapenda michezo mingine lakini sio kujifunza.
Life skill. Tifa yeye ana akili sana huyu mtoto, ana akili sana. Nimempenda bure. Tifa ana akili sana. Tayari sana kikweli. Wanamuelewa sana hapo, yani kabinti kanakuwa kanajua kila kitu. Kanajua kushare, kanajua kuna nini kupika, kanajua nini nini mambo yote. Tifa ana akili sana ise, ana akili sana. Nimekapenda bure hata mimi mwenyewe. Naamini kabisa na mimi binti yangu atakuwa anamfundisha ujuzi kama huu wa Tifa anaofanya kupika nini. Anajua, bado mtoto mdogo lakini anajua. Mambo ni moto sana. Mambo ni moto sana, usiombe. Unasema kwamba da, yani Tifa kwa kweli mimi nimekaelewa mno kwa kweli, nikajanja, kana akili, kanajielewa, kanajiamini, hakaogopi chochote. Ndio hivyo, kana akili, kanajielewa na hakaogopi chochote. Unasema kwamba jamani Zari hongera sana, umekuza mtoto ana akili sana. Umekuza mtoto na ana akili sana. Unasema kwamba hapo kwenye kuchukua kifuniko ili afunike sufuria sasa, amenipiga tatu bila jamani. Ka! Yani Tifa nimemuelewa sana jamani. Nimekeelewa sana. Yani watu wamekapenda tu kwenye kuchukua kifuniko kwa kutumia mwiko afu kakafunika. Wanasema kwamba hujategemea kwa umri wake. Wanasema kwamba kabisa yani, ila hongera nyingi zimwendee mamake, anamlea T vizuri sana. Wanasema kwamba kabisa Zari Nation ye, I say huyu mtoto ni mjanja alafu ana akili sana. Wanasema kwamba ninakubali 100% my chief. Wanasema kwamba senene watamu wapo ni fresh. Okay, anasema jamani mpishi wetu T anakuja kula, nakuja kula na mimi jamani, akili kubwa huyu binti. Diamond I say hapo ulipata mtoto kweli. Diamond hapo ulipata mtoto kweli. Hongera sana. Wanasema kwamba Tifa jamani, katoto haka kako na confidence ya hatari sana. Katoto haka kako na confidence ya hatari mno. Wanasema kwamba ni fresh tu lakini sio mbaya. Hata wewe mtoto wako unaweza kumfundisha na akawa hivyo. Lakini pia unaweza kumfundisha na akili ya kujiongeza. Unajua hata darasani pia waga nakwambia unafundishwa asilimia, sio gani asilimia 25, si 35, alafu zingine unajitafutia mwenyewe. Kwa hiyo unajiongeza wewe mwenyewe, sasa nifanye nini? Lakini kuna wale ambao ni wazembe, akishafundishwa anabaki na yale yale aliyofundishwa darasani, hataki tena kujiongeza. Kwa hiyo inabidi ujitanue akili na utafute vitu vingine, vitu ambavyo wamefundisha, wamefanya nini, nitafute vingine ambavyo hajafundishwa hivyo. Kwa hiyo Tifa anafundishwa na mamake, lakini pia naye ana akili yake nyingine ya kujiongeza. Wanasema kwamba nimekapenda jamani akatoto my daughter. Wanasema kwamba I said Tifa ni kiboko. Wanasema nakapenda jamani. Wanasema kwamba akili kubwa huyu mtoto huyu. Wanasema kwamba Zari Nation yeye, Tifa jamani, anaitoa ushamba kila siku. Tifa anaitoa ushamba kila siku. Wanasema kwamba kabisa yani mtoto huyu ni kiboko. Wanasema kwamba hapo kwenye kuchukua tu mimi ndo kamenifurahisha sana kabisa. Wanasema kwamba ya nakapenda mwenyewe Katifa kangu. Nakapenda mwenyewe Katifa kangu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Kwa sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.